Kijiji cha Makumbusho unatukumbusha hizo mila na desturi zetu, lakini unatupa fursa ya kuweza kufanya vitu vya kitamaduni na vikaweza kutuingizia kipato. Kwa mfano, sisi katika kijiji cha Makumbusho si uhifadhi wa nyumba peke yake, lakini pia tuna vikundi vya ngoma. Vile vikundi vya ngoma, Makumbusho ya Taifa kupitia kijiji cha Makumbusho imewapa nafasi ya kuweza kufanya shughuli zao za kitamaduni ndani ya kijiji cha Makumbusho, ambao pia sisi ni sehemu ya kuhifadhi wakifanya vile, lakini pia wao ni sehemu ya kuweza kuinua vipato vyao, kwa sababu ni kama ajira, kwa sababu wanapokuja watalii na wageni mbalimbali kutembelea, kachezewa ngoma watalipa, kuona wao wanaweza wakawa wamepata kipato. Lakini pia tuna wasanii, tuna watu wanaofanya sanaa ya ufinyanzi, tuna wamama ambao wanafanya shughuli za kitamaduni. Kwa hiyo vile vyote vimefanya kwamba uwepo wa kijiji cha Makumbusho, uwepo wetu sisi wa kuweza kuhifadhi zile tamaduni zetu kama Watanzania, zimewapa fursa pia wao kuweza kupata ajira ndani ya kijiji cha Makumbusho. Lakini pia katika shughuli tunazofanya tuna matamasha mbalimbali ambayo sisi tunayafanya wenyewe, lakini pia tunawakaribisha watu wengine ambao wenye matamasha yanayohusu utamaduni kuweza kuja na kufanya katika kijiji cha Makumbusho. Kwa hiyo unaona yale mashirikiano tunayotengeneza na wanajamii ni kwamba kwanza tunawavuta wanajamii kujiona kwamba ni sehemu ya kijiji cha Makumbusho, lakini ni sehemu yao pia wanaweza kuitumia katika kuenzi na kudumisha, lakini pia ikawa ni sehemu moja ya wao kuwanyanyua kimapato. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuchangamana na jamii mbalimbali, kusaidiana kukuza vipato vyetu, lakini wakati huo tukihifadhi mila na desturi.